Hapo ndo mimi unapopendeza mimi. Yaani wewe hapo kwanza unakuwaga mwanamke fulani hivi msafi. Yaani unajua msafi, msafi umetulia afu mtu fulani hivi wa kupiga kodi. Yaani katika marafiki zako wote ile mkikaga hivi mkitembea hivi. Sasa unafikiri pale kote pale anayeangaliwa sana nani? Wewe hapo. Mi kweli na nakwambia wewe na mrembo, yaani wewe na umejaliwa. Yaani katika wanawake kabisa waliokaa Mungu katulia hivi kasema mi hapa naumba, natengeneza kiumbe. Wewe hapa. Sikufichi haki ya Mungu tena. Basi tu kwanza nisamee nimekusimamisha sehemu kama hii, ilibidi twende sehemu fulani hivi tutulie hivi, tunapata vinywaji baridi nini, unajua ile ila hapa si unajua tunajuana.
Bwana. Ah, je, una maneno.
Ah, mi lazima nifunguke bwana na sasa mi nimekutana na ujue siku zote wewe unatembeaga na wale wenzio wale mnakuwa kundi hivi. Kila basi nikisema nataka nimuongeleshe huyu dada nipige naye story, sipati hata nafasi. Yaani bora leo hii angalau kidogo. Ah, we nawe.
Haya, niambie.
Sasa mi vya kukuambia ninavyo vingi. Nasema za kweli vya kukuambia tu ninavyo vingi, ila mi natamani yani twende basi hata tukatulie hivi, unajua tupige story mob, yani unajua isiwe hivi nje na bwana eh?
Mimi nakusikiliza wewe tu.
Ah, au hauna yani mishe yote ambayo italeta mgagaziko hmm?
Ah, hapana.
Ah, kwa hapa mimi yani unanisikiliza mimi.
Nakusikiliza.
Yaani mimi yani ninachokiongea haki ya Mungu kwa kweli siamini. Yaani ndo hapa nimeamini kwamba Mungu ana makusudi yake, kwa sababu wewe ulikuwa ukipita pale bodaboda na kuona, nikirudi hivi kwenye mgahawa na kuona, nikitulia hivi homu na kuona, yaani kwamba kuna connection ipo. Ah, kwa hapa unanisikiliza mimi.
Mm.
Sasa cha kufanya ngoja kidogo hapa nimcheki mwanangu Kevo hapa. Hapatikani huyo. Namfungia pale pale kwake. Ah, sasa hapa ujue nini?
Mm.
Tutoke hapa. Twende bwana ukatulie, ule kidogo, ukishakula upumzike. Upate maji ya baridi au soda au nini, unajua sehemu tulivu ndani.
Sawa, tunaenda lakini isifike saa 12. Yaani nataka niwahi.
Awai, aya.
Eh.
Hiyo uchelewi. Ah, sasa
Kweli.
sasa unavyoniona mimi mtu wa kuchelewa, mi chapu. Mi chapu bwana, unajua wanaita fupi tamu na enjoy, ndo tunavyoenda kukaa hapa.
Haya, sawa.
Tulie. Ah, sister. Sasa hizi bwana.
Safi kwema.
Kwema eh?
Eh.
Ah, bwana yupo huyu?
Ah, Kevo hayupo.
Yeah?
Kevo hayupo.
Kevo chumba hiki katoka kidogo. Eh?
Mbona kahama sasa ana mwezi? Kwani wewe hajakwambia kama amehama?
Ah, ni jaribu kumcheki kwenye simu hapa naona hapatikani. Sasa takuwa kabadilisha na namba eh?
Amehama mbona? Sijajua toka alivyohama mimi sijawasiliana naye.
Wa una hata namba yake.
Namba yake kwa sasa hivi sina, labda hiyo hiyo ya zamani ambayo wewe unasema hapatikani.
Ah. Kwani yani una uhakika kama yani wewe umemshuhudia kama?
Hayupo, amehama sasa hivi ana mwezi. Mimi sina kama humu ndani jamani.
Ah.
Basi mimi naenda zangu.
Sasa nisubiri kidogo. Ujue dadangu usio na haraka kiasi hicho. Yaani ujue paka mtu amekuja hapa msikilize kwanza ujue ana shida gani, kafata nini na nini, au Kevo yeye alikuwa na umuhimu gani kwenye maisha yake. Yaani kuna vitu lazima uangalie. Wewe mwenyewe si binadamu, wewe unaona yule mwanamke mwenzio. Kwa hiyo ukiangalia kabisa unaona kuna nisubiri na dakika moja. Sasa umeona na yaani ipo vipi? Sehemu ya kupumzika nini hapa? Ehe. Sasa kuna vitu na organize pale, mambo ya chakula nini, yani vitu vikae sawa, alafu tuingie kwa nivumilie kidogo.
Haya, sawa.
Sawa sawa. Sasa dadangu, unajua Kevo anachokifanya Kevo sio kitu kizuri. Yaani sio kitu kizuri kabisa, kwa sababu kuna vitu vinaweza vikawa vinatokea kwenye maisha, hujui ni kwa ajili gani.
Na vitu vingine vinakuja kama bahati. Na wanasemaga Waswahili bahati haiji Bahati haiji mara mbili.
Mara mbili.
Sasa kama bahati haiji mara mbili, hebu fikiria kweli. Kweli yani mtu bahati haiji mara mbili afu inatokea wewe unapata bahati, unakutana na vitu ambavyo havieleweki kabisa kwenye maisha. Umeona bwana? Na yani unaona kabisa hii ndio chance. Na chance yenyewe inatokana na muda, mtu unaambiwa sijui saa ngapi, saa ngapi, saa ngapi ndio hivyo. Umeona? Na ilikuwa jambo tu la chapu. Basi hata mtu unamtaarifu bwana, imekuwa hivi, mimi nimehamia sehemu fulani, hata una yaani una vitu tu ukikaa hivi unaona uchungu dadangu.
Kwani amefanya nini huyo Kevo kwani?
Yaani kafanya jambo yani ambalo wewe ukisema ulifikiria hivi kiume inakuwa sio sawa. Yaani sio sawa kabisa.
Sasa umsamehe kibinadamu na ndo kama hivyo amehama na hapatikani, msamehe, potezea.
Sio jambo la kusamehe, yani hili sio jambo la kusamehe kabisa. Sio jambo la kusamehe.
Sasa wewe utafanya nini? Haumpati kwenye simu, utampata wapi? Utajua alipohamia sasa hivi?
Yaani utekelezaji kinachohitajika ni utekelezaji. Kwa maana Kevo angekuwepo. Umeona? Au labda akaondoka kwa ajili ya figisu figisu zenu, maana nyewe nao wapangaji sijui hivyo ndio mwenye nyumba unasimamia hii. Basi inabidi uliangalie hilo kwa kina, unakaa unaliangalia mtu kwa nini anaondoka au anavyoondoka, basi niwaambie marafiki zake.
Ndio mimi nasimamia.
Basi anyway, mimi nataka unisaidie kitu kimoja. Umeona? Wewe hapa si unatoka hivi?
Ndio na zangu dukani hapo.
Basi uchelewe kurudi. Wakati wewe unaondoka kwa kwake Kevo hayupo. Na mimi si ulikuwa unaona nakuja hapa nashinda nalala mpaka kesho yake. Kuna muda ananiachia funguo. Yani basi kama inawezekana wewe uende hivi uchelewe kurudi, mimi uniachie funguo yako.
Mimi naenda zangu hapo dukani na kurudi nyumbani. Kwa hiyo mimi siwezi kukaa barabarani wakati ndani kwangu kupo.
Vitu vingine unafikiria tu, unapiga window mara mbili, unaona kabisa hapa kuna njia, hapa kuna nafasi. Kwani ukienda huko ukichelewa, mimi ukarudi huko mimi ikawa nimepumzika.
Sasa huko ninapochelewa nitakuwa naenda kufanya nini mimi? Na sina ratiba.
Mimi sinapumzika humu. Sasa rafiki yangu si hayupo, unashinda kunisaidia.
Hebu nieleweshe, unapumzika wapi?
Yaani napumzika hapa kwako.
We unachekesha kweli.
Umeona?
Yaani mimi nikuachie chumba changu mimi, wewe upumzike.
Mbona kwa usongee kwa nguvu, usongee kwa nguvu.
Umefikiria mara mbili au umesema tu?
Vitu hivi.
Sasa wewe mwenyewe umeniongelesha kwa nguvu. Ingekuwa asili ungeninong'oneza.
Vitu kama hivi unaona. Vitu kama hivi, kwani kuna ubaya gani dadangu? Wewe ukasema unaenda huko unachukua muda kidogo, kidogo. Yaani kidogo. Yaani chance fulani hivi.
Yaani nikwambie, haiwezekani. Wewe umesema nikunong'oneze? Haiwezekani. Yaani mimi nikuachie chumba changu, wewe upumzike.
Yani so eti na
Wewe kwani unakaa wapi usoenda huko kwako ukapumzika, utaka kupumzika kwa watu?
mimi sio kama nina kwangu, mimi si nipo hapa tu nipo. Ndio maana nikawa nataka kidogo, yani chance ndogo. Ndogo tu. Acha lomba dadangu, haya maisha inaweza ikaja ikafika siku mimi ndo nikakosa.
Je, mimi naondoka bwana.
Yani tunapumzika muda si mrefu.
Hapana, mimi siwezi. Nimesimama muda kibao kwa heri.
Yani umesikia na ujue ipo vipi?
Bwana.